Mambo vipi mwanafamilia wa Kiswahili TV? Hivi karibuni ilikuwa ina trend video ya kijana mmoja ambaye alihojiwa na kituo cha habari cha Millard Ayo jijini Dar es Salaam chini ya flyover za Ubungo, na waliweza kufanya naye mahojiano kijana ambaye jina lake anafahamika kama Joshua Kelvin Obama mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa Arusha, na alitoka Arusha mwaka 2022 akija Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta, lakini alipofika Dar es Salaam hakuweza kuwa na sehemu yoyote ya kukimbilia, yani makazi ya kuishi wala sehemu ya kulala, hivyo akaamua kufanya makazi yake ni hapo Ubungo alipofikia. Na baada ya hapo kijana akaanza maisha yake hapo eneo hilo, na wakati anaanza maisha yake alikuwa anajitafuta mdogo mdogo, akakutana na vijana ambao wao walikuwa hawaombiombi, lakini wanafuta vioo vya magari maji, naye akaona sio mbaya akijiunga nao na kuanza kufuta vioo vya magari maji, na mwisho wa siku stori ya maisha yake ikawa imeanzia hapo kutoka mwaka 2022 akiwa anaendelea kujitafuta. Na alitoka Arusha kule nyumbani kwao ikiwa ni kwa sababu mazingira yalikuwa magumu sana, hivyo akaamua kuja Dar es Salaam kujitafutia. Unaweza ukashangaa mtoto mwenye umri wa miaka 14 kutoka mkoani Arusha mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujitafutia, ni namna gani anaonekana kabisa ana juhudi kubwa za kupambana kwa ajili yake na maisha yake. Alipokuja Dar es Salaam akakutana na hao watu hapo, na kule nyumbani anasema ameacha familia yenye watu 10. Umeona idadi yao, na maisha ni magumu, idadi yao pia ni kubwa. Kwa hiyo kulingana na idadi yao na maisha yao halisia yameweza kumfanya kijana aanze kupambana akiwa mdogo sana. Kuna watu wanapambana wakiwa wadogo sana kulingana na maisha yao na jinsi ambavyo wamepita. Kama wewe unapitia maisha mazuri ambayo Mungu amekubariki, unakula, unapeleka mkono kinywani, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usiache kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kila siku, kwani ni jambo ambalo ni kama bahati. Sio kila mmoja ambaye anazaliwa katika maisha ambayo kidogo hata angalau kile chakula kinapatikana au maisha yanakuwa angalau anapata elimu vipi. Lakini moja ya kitu ambacho kiliibuka kuwa sensitive sana na kilipostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na dogo alivyoulizwa kuhusiana na swala la elimu, kama akipata mfadhili akampa mazingira mazuri ya kusoma arudi shule, je, ataweza? Jibu la dogo liliweza kuwa surprise watu wengi na kuwavutia baadhi ya watu, na wengine kuwa ambao mindset zao wao waliona elimu ndio kila kitu, waliweza kumuelewa vingine. Lakini watu wengi walimuelewa kulingana na majibu ambayo aliyatoa dogo. Dogo alisema hivi kuwa kwa sasa maisha ambayo anapitia ni maisha ambayo yameshampa uhuru wa kufanya vitu vyake, kujitafutia, kufanya kazi kwa bidii na mengine mengi. Kwa hiyo akirudishwa shule ataenda tena kubanwa na hatakuwa tena na uhuru kama alivyokuwa zamani. So kitendo hicho kinaweza kikamsababishia yeye kukosa ile mazingira ambayo yeye alikuwa anataka kuyaishi na kikamrudisha kwenye namna ambayo ataishi maisha ambayo hayana uhuru, hayana amani. Umeona bwana? Sasa akasema kuwa yeye kitakuwa ni bora zaidi kama atapata nafasi au mfadhili ambaye atamtafuta na kumpeleka kwenye shule ambayo ataenda kuchukua ujuzi moja kwa moja, maybe VETA akasomea mambo ya aluminium, vyoo hivi kutengeneza, mambo ya kuchomea, aba ufundi wa magari, ufundi wa umeme wa magari, vitu kama hivyo ambavyo vitampa ujuzi ambao utamfanya ajiendeleze yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. So baada ya hivyo Millard Ayo walimaliza kazi yao na wakaposti kwenye mtandao wa YouTube, na baadaye ikachukuliwa vipande ambavyo dogo aliweza kujibu kama hivyo na vikasambaa kwenye mitandao ya kijamii mingi sana. Na kipande hicho ndicho kipande ambacho kilikuwa sensitive kwa watu wengi, ambacho dogo alisema hivyo. Wengine walimpongeza kwa kuwa hakuweka tamaa mbele kwa kusema kuwa yeyote ambaye atakuja kumdhamini. Unajua wengi wakiulizwaga mambo ya wadhamini huwa wanakimbilia kwenye biashara, wanakimbilia kuwa wafunguliwe maisha mazuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini dogo amekimbilia kupewa ujuzi ambao utamsaidia milele, ambao utakuwa kwenye kichwa chake milele na atautumia kwenye sehemu tofauti tofauti za maisha yake, nyanja mbalimbali za maisha yake. Inawezekana ikawa pia ni somo kubwa. Sasa kitu ambacho kime surprise sana siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 3, Mheshimiwa Paul Makonda kutoka pale Arusha. Kwa sasa hivi tunafahamu kuwa Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Amepost video ya huyo dogo na amepost kile kipande ambacho dogo amesema kuwa akipata mfadhili ambaye atamsaidia kumpeleka shule ambayo atapata ujuzi kidogo, itakuwa ni vyema sana kwa upande wake. Baada ya kupost hicho kipande, nimeona reaction imekuwa kubwa kwa upande wa watu mtandaoni huko, ikiwemo ma celebrity wakubwa wa mtandao. Lakini pia Paul Makonda alipoposti aliandika hivi: Aliandika hivi kwenye caption pale chini: maisha yako ya kila siku ni ndoto ya watu wengi sana mtaani. Nimefuatilia historia ya huyu kijana, si tu kwamba inaumiza, bali ni uhalisia wa maisha ya vijana wengi, hasa ukizingatia kuwa wengi wetu tumetokea kwenye maisha ya mazingira kama yake. Kupitia kijana huyu, natumia fursa hii kuwaomba vijana wengine 19 ambao wana ndoto kama yeye wafike ofisini kwangu ili niwasaidie kutimiza malengo yao. Hivyo ndivyo ambavyo Paul Makonda aliweza kuandika, na akaendelea akisema hivi: kufanya hivi ni sehemu ya shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kukutana na watu walionishika mkono hadi nikatimiza ndoto zangu. Kwa yeyote anayemfahamu kijana huyu, familia yake au majirani zake, naomba anifahamishe, afike ofisini kwangu kesho. Vile vile kama kuna kijana mwingine mwenye ndoto ya kwenda VETA ili kujikwamua kimaisha, na yeye afike ofisini kwangu kesho saa 4 asubuhi. Hapo amezungumza kwa vijana wa Arusha, lakini pia na vijana wote dunia, wote Tanzania, kwa sababu hajaweka limitation ya aina yoyote hapo. Baada ya kuposti hivyo, kwanza ujumbe wake Paul Makonda unaashiria ni namna gani ambavyo amekuwa akiamini katika kushikwa mkono. Hata yeye katika maisha yake alishikwa na mkono na watu ambao walikuwa ni sahihi kwenye maisha yake, na mwisho wa siku akaweza kutimiza ndoto zake. So why asiwashike wengine mkono ili aweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu? Ndio. Sasa mastaa kama unavyojua hawapitwagi na jambo, nao wakaweza kulizungumzia hili ikiwemo Jacqueline Wolper akaweza kumpongeza pale Mheshimiwa Paul Makonda, lakini Cox dawa yao, huyu jamaa anapenda sana kucomment akiandika akili nyingi sana, Mungu amsaidie dogo. Mwingine akiandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, Mungu akubariki. Kalima Story akiweka vikofi, Bongo Trending habari akiweka namna fulani hivi. Smax TZ akiandika pale, na baadhi ya watu wengine wengi ambao wamedrop comment zao nyingi za kumpongeza Paul Makonda ili aweze kubarikiwa pia. Mwingine akiandika kwa upana kabisa, Mungu akubariki sana kiongozi Baba Kegan, huu ndio uongozi unaoacha alama kwenye maisha ya watu. Mimi nakuunga mkono kwa namna hii kama Certified John Maxwell Coach niliyepata neema ya kusoma kwenye taasisi kubwa duniani. Kwa neema ya Mungu watakapokuwa wamekamilika nitakuwa tayari kuja Arusha kama free life coach session ambazo ni uhakika. Huyu jamaa naye ameongea hapo mengi sana hapo kumpongeza Paul Makonda. Bana, mimi nakuacha hapo, nilikuwa na haya kuzungumza. Ulikuwa nami Jivenga hapa ndani ya Kiswahili TV nikikupa taarifa za zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kuhusu maisha kila siku. Ungana nami kwa kusubscribe, like na kucomment ndani ya channel yetu pendwa kabisa. Asante na karibu sana.